Polisi wa kutuliza ghasia katika taifa la Kenya wamewarushia mabomu ya kutoa machozi wakazi wa kitongoji duni kikubwa zaidi katika mji mkuu wa Nairobi ili kuwazuia kuandamana hadi katikati mwa jiji kwa ajili ya maandamano yaliyopangwa na upinzani. Habari zaidi zinasema kwamba kuna msururu mkubwa wa polisi katika mji huo wa Nairobi na njia za kuelekea katika makazi rasmi ya rais zimezuiwa. Baadhi ya wazazi wamechagua kuwazuia watoto wao wasiende shuleni siku ambayo masomo yalikuwa yakikusudiwa kuanza tena mara baada ya mapumziko ya katikati ya muhula. Milolongo mifupi pia imeshuhudiwa katika mitaa ya Nairobi kabla ya maandamano ambayo yalipangwa. Barabara zinazoelekea ikulu zimefungwa huku polisi wakielekeza baadhi ya magari kurejea yalikotoka na kutafuta njia mbadala. Itakumbukwa ni hali hii imekuja mara baada ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kutangaza maandamano kwa kile ambacho anadai kuwa maisha yamekuwa ni magumu na kuitisha maandamano katika jiji la Nairobi ili tu kuonesha kwamba hawako tayari kukubaliana na kile ambacho wao wanaona kwamba hakiko sahihi katika taifa lao.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.